Wanakaragwe na Watanzania kwa ujumla, mimi sijulikani sana, lakini Mheshimiwa Rais amenipa kipande hiki cha mifugo na uvuvi ili nimsaidie kufanya kazi kwenye wizara hii. Kwa mimi ni waziri wa mifugo iliyo hai na hata ile uliokunywa supu asubuhi na hata ile uliopata supu ya samaki asubuhi. Kwa hiyo mimi ni waziri wake. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuniamini kunipa wizara nyeti na muhimu kwa Watanzania. Maana bila hivyo vyote nilivyovitaja hapa tusingekuwa na nguvu ya kusimama kama tulivyosimama, ya kukaa kama tulivyo hapa na kumsikiliza Mheshimiwa Rais. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, sisi katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi tumejipanga vizuri. Moja, tumejipanga vizuri kuboresha mifugo yetu ya Watanzania ambayo wewe unaifahamu idadi yake. Tumejipanga vizuri kuiboresha ili tuweze kupata mazao bora ya nyama, maziwa na mazao mengine. Tunamshukuru sana ndugu yetu Jotham kwa kutuunga mkono kwenye swala hili. Tunamshukuru kabisa kwa sababu ameweza kuanzisha kiwanda hiki na ametuambia kumbe ni mbili ndani ya moja, ni two in one, maziwa alafu na malisho. Sasa tumejipanga kuhamilisha mifugo kwa kushirikiana na wafugaji katika nchi hii ili mifugo yetu iweze kuwa bora, iweze kutupa mazao kama maziwa na nyama zilizo bora kwa ajili yetu kama Watanzania, lakini pia kwa ajili ya kuuza kwenye soko au masoko ya wenzetu kule nje. Kwa wastani tunazalisha lita 74 milioni tu kwa mwaka kwa takwimu zilizoko sasa hivi. Kwa hiyo ukizigawanya kwa Watanzania utaona kwamba Watanzania kama ni kila mmoja tunakunywa maziwa kidogo sana. Nitoe wito kwa Watanzania, nitoe wito kwenu Wanakaragwe, mna ardhi nzuri, fugeni mifugo iliyo bora ili tuweze kupata maziwa ya kutosha, kila Mtanzania aweze kunywa maziwa. Tunakushukuru Jotham kwa kutuunga mkono kwenye lengo letu hili la kuwafanya Watanzania wanywe maziwa lita 200 kwa mwaka kila mmoja.